Tunapenda kushauri watu kubadili namna ya kuishi, watu kuwa active, kufanya mazoezi. Na mazoezi hapa ambayo tunashauri mazoezi ufanye mara 3 au zaidi kwa wiki, na kila ukifanya uhakikisha yanazidi nusu saa, lakini pia utokwe na jasho. Ndio mazoezi ambayo tunapenda kushauri watu. Lakini kingine pia na lishe, tunapenda kushauri watu wapunguze wanga kwenye lishe zao wanazokula kila siku, tuongeze matumizi ya vyakula vya protini. Protini nzuri sana sana ni protini ya mimea, lakini hata ile ya wanyama. Lakini kwa watu ambao umri umesogea kidogo, tunashauri wapunguze au wasitishe matumizi ya nyama nyekundu. Lakini pia tuna encourage watu na kusisitiza waendelee kuongeza matumizi ya mboga mboga za majani kwa wingi na matunda, lakini kupunguza vyakula vya mafuta kama siagi na kutokupikia mafuta ambayo yana rehemu au tunaweza tukaita cholesterol. Lakini pia matumizi sahihi ya chumvi. Chumvi iwe ile ya kuunga kwenye mboga iliyochemka. Hiyo chumvi iwe ya kuleta ladha, isikolee. Na ile chumvi ya kuongeza tushauri sana sana.